Katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Adrian anakuja kutambua ya kwamba mali zote zile za kina Tropina ziliandikwa kwa jina lake. Anachukua uamuzi wa kuelekea kwa wakili Josephat kwa ajili ya kwenda kuchukua documentary original. Lakini akiwa hapo kwa wakili, ghafla anaingia mama yake Tropina pamoja na Dogolari, bila kumsahau Vikram. Nini kilichoendelea hapo? Basi karibu katika mwendelezo wa simulizi hii, ikiwa hii ni sehemu ya 5 season ya kwanza. Baada ya muda kidogo, alionekana akitoka Dogolari akiwa ananungunika, huku akijaribu kuuficha mguu wake mmoja ambao hauna kiatu usionekane. Una shida gani? Mbona unatembea hivyo? Aliuliza Vanessa. Niache bwana, niache. Yuko wapi Dickson? Nafikiri anamalizia malizia kusaini. Tutangulie kwenye gari, alizungumza Vanessa. Alitoka nje ofisi ile. At least sijakosa vyote. Ama kwa hakika Mungu yuko upande wangu. Naamini mali zote sasa wamemlisisha Dickson, ambaye nakwenda kumfahamu siku ya leo, kisha kumwangamiza mbali kabisa siku baada ya leo. Alizungumza Adrian, ambaye tayari alikuwa ameshafika katika ofisi ile na aliweza kuyasikiliza maelezo yote yaliyoweza kutolewa na Vanessa. Alitoka katika korido ile aliyoweza kujificha, kisha akautizama mlango wa mwanasheria Josephat. Alianza kupiga hatua kuelekea mbele ya mlango ule, wakati ndani ndipo alipokuwa akimaliza malizia kusaini karatasi Dickson au Vikram. Hatimaye alitembea kubakiza hatua chache tu kuweza kufikia mlango ule. Ghafla aliweza kupita mtu na kujikwaa, hali iliyomfanya kahawa aliyoweza kuibeba imwagike katika nguo ya Adrian. Jamani, samani, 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 alizungumza kijana huyo huku akijaribu kutoa kitambaa chake mfukoni na kuanza kumpangusa Adrian. Wakati huo nao Vikram aliweza kufungua mlango pasina kutambua ya kwamba kuna uwepo wa Adrian pale. Inatosha, alizungumza Adrian huku akiitoa mikono ya yule kijana katika mwili wake na kuyageuza macho yake pamoja na mwili wake tena katika milango ya mwanasheria. Wakati anageuza mwili wake ndipo Adrian, wakati ambao kumbe Vikram alikuwa anamalizia kupita nyuma yake, kisha akaendelea na safari zake. Adrian aliufungua mlango ule na kuingia ndani. Hapo alimkuta yule kijana wa kwanza ambaye alitangulia kufika kabla ya Vanessa. Alitabasamu Adrian huku akiamini ya kwamba ni Dickson. Dickson, aliita Adrian kwa bashasha kubwa sana, na kijana yule aligeuka pamoja na wakili. Nani wewe? Aliuliza wakili au mwanasheria. Naitwa Adrian, mume wake Vanessa. Ah, samahani, lakini leo amekuja kubadilisha mrithi wa zile mali, na pia natambua na kuelewa vyote hivyo. Kwa hiyo Dickson ndo anasaini sasa hivi, si ndio? Kwani bwana Adrian, ina maana hujapishana naye hapo mlangoni? Nani huyo nimepishana naye? Si Dickson? Kwa hiyo huyu ninayemwona hapa sio Dickson? Aliuliza tena Adrian akiwa kama mtu ambaye haamini kila alichoweza kuambiwa. Adrian alitoka nje haraka haraka kwa ajili ya kwenda kumwona Dickson, lakini yuko pale aliona tu gari la Vanessa likitoka katika eneo lile, huku akibahatika tu kuona kivuli cha mtu, kwani alikuwa mbali na upeo wa macho yake. Adrian alitaka kulifuata lile gari, lakini alijipa akili ya kwamba CCTV kamera za kituo hicho zitakuwa zinafanya kazi. Sina haja ya kuwakimbiza. Sina haja ya kukimbizana na nyie kwa njia ya gari, kwani kabla haujashuka ndani ya gari mimi tayari nimeshaweza kukutambua ya kuwa wewe ni nani. Alicheka Adrian na kuzitazama CCTV kamera za eneo lile huku akisema, sawa, tuone utajificha mpaka lini. Naam, kwa upande wa Tropina, unatafuta nini kwenye drawer yangu? Hilo lilikuwa ni swali la Tropina lililoweza kwenda moja kwa moja hadi kwa Frenki. Tropina, aliita Frank huku akilifunga kabati la Tropina na kuweza kuweka karatasi moja katika tumbo lake kisha kufunika kwa nguo yake ya juu huku akiamini ya kwamba Tropina amuoni kwa sababu ni kipofu. Mimi nilikuwa nakutafuta sana. Kuna kitu nilitaka nikwambie. Frankie. Kwa hiyo ndo ufungue drawer yangu ya siri, si ndio? Frankie alishtuka baada ya kusikia jina lake limetajwa tena katika mdomo wa Pina. Vipi unashangaa ya kwamba nimelifahamu vipi jina lako? Alizungumza Pina huku akielekea kwenye kochi lake na kukaa. Naam, kwa upande wa Adrian. Nini? CCTV kamera zifanyi kazi? Aliuliza Adrian kwa mshangao mkubwa sana. Ndiyo, iliharibika toka juzi. Ila leo ndo ataletwa fundi kwa ajili ya kuweza kuweka kila kitu katika hali ya kawaida kama mwanzo. Sasa kwa nini usingeniambia mapema? Mpaka nikamwacha kaenda. Kwa nini hukuniambia mapema? Bwana Adrian, wewe umechanganyikiwa. Mimi nilijua labda umezungumza na Vanessa. Ndio maana nikamwona yeye tena amekuja na umeona sura yake? Sura ya nani? Ya Dickson. Sidhani, maana alikuwa amevaa kofia na haikuwa rahisi mimi kumtambua, ila mguuni alivaa kiatu kimoja. Ila tofauti na jina hilo la Dickson, Larry alikuwa akimuita jina lingine. Jina gani hilo? Sijui alikuwa anamuitaje, lakini sikuwa attention sana bali nilikuwa naangalia jinsi gani ya kuweza kuandaa hati miliki nyingine. Okay, sawa. Bwana Josephat Wakili, nimekuelewa. Hii hapo ni business card yangu na ina namba zangu. Kama utakumbuka hilo jina lingine basi mzima. Hawa jinga wananipotezea time. Siku zinaenda eti. Na inahitaji kumaliza kazi niliweza kupewa kabla ya mwezi wa 12 hujafika. Natakiwa kumtafuta Dickson. Inavyoonekana hata Adrian hamtambui nani ni Dickson. Sasa inabidi Salum anikutanishe na Dickson. Alizungumza Alice huku akiweza kuibinya pete yake iliyoweza kuwa kwenye kidole chake na kutoa kisu kidogo sana. Alianza kukata kamba huku akizungumza. Adrian, baada ya yote haya kuisha, lazima ulipe kwa hiki ulichoweza kunifanyia. Naam, yalikuwa ni mazungumzo ya Alice. Lakini tukitoka huko tuje kwa Tropina.
Inavyoonekana huku ndani siku hizi kuna mambo yanaendelea ambayo mimi sishirikishwi kabisa, alizungumza Tropina aliyekuwa akishuka chini ya ngazi baada ya Vanessa, Larry na Vikram kurudi nyumbani. Nimechoka sana, naomba nikajipumzishe, alizungumza Vanessa na kupanda ngazi. Nahitaji kwenda kulala, alizungumza Larry na kupanda naye juu. Sasa alibaki Vikram pamoja na Tropina. Na wewe unaenda kufanya nini? Kupeleka hati miliki ndani, alijibu Vikram na kupanda ngazi. Haya, na wewe Tropina unafanya nini? Alijiuliza mwenyewe Tropina huku akiwatizama wanavyopanda ngazi wenzake kama wagonjwa. Kuna shida gani leo, mbona hivyo? Alijiuliza tena Tropina. Naam. Hatimaye kulikucha. Vikram alifungua mlango wake na ghafla alishangaa baada ya kuona watu wanatoka na mabegi katika chumba cha Tropina. Kuna shida gani tena? Pina. Pina. Nini? Mbona uniita hivyo? Nilihisi hauko salama. Mbona mabegi yanapakiwa, unaenda wapi? Sio mabegi yangu tu, alizungumza Tropina huku akimpa ishara ya kwamba atazame na chumba cha Larry. Bwashe, unaenda wapi? Kuinua tena simu yake na kumpigia mtu mwingine. Halo, naomba uniendelee majeneza matatu ya watu wazima na moja la mtoto mwenye umri wa miaka 9. Alipomaliza Adrian alikata simu. Sitaki mje mnilalamikia kwamba sikuweka umakini miili yenu pindi mtakapoweza kufariki. Mimi ndo Adrian. Alicheka sana Adrian na kuingia ndani ya nyumba. Huko aliita wafanyakazi wa nyumba ile na kutoa amri ya kwamba nyumba ipambwe na iandaliwe chakula kizuri, kwani kutapokewa habari njema ndani ya masaa 3 mbeleni. Naam. Waliweza kupanda gari moja, huku Vikram akiwa anaendesha gari na pembeni yake akiwa amekaa Larry na nyuma alikaa Vanessa pamoja na Tropina. Hivi wewe huwezi kutulia? Alizungumza Tropina akimzungumzisha Larry. Anaongea na nani? Aliuliza Larry. Anayehangaika kwenye gari ni nani kama sio wewe? Alijibu Tropina. Mimi nimehangaikaje? Aliuliza Larry huku akiendelea kufunga funga baadhi ya sehemu kwenye gari hilo. Tropina alimtazama bila kusema neno. Baada ya kumaliza kufanya hivyo, alitoa begi lake na kuanza kula popcorn ndani ya gari. Akatoa na juisi yake na kuendelea kunywa. Tropina alimtazama tu mdogo wake bila kusema neno lingine lolote. Na alipomaliza kula sasa alianza kucheua ndani ya gari. Larry, sipendi ujinga mimi. Sitaki usumbufu wako, alizungumza.
Tu wewe ni mchoyo sana vitu vyako, alizungumza Larry aliyekuwa nje ya gari la Tropina. Tropina aliingia ndani ya gari kisha akaufunga mlango. Larry aliendelea kugonga kwenye kioo cha gari upande alioweza kukaa Vanessa. Vanessa alishusha kioo cha gari. Kwa hiyo unaniacha hapa mwenyewe mpaka walete gari? Shuka bana Vanessa, alizungumza Larry, na Vanessa alimtizama mwanae bila kusema neno lolote lile. Akachukua kipochi chake pamoja na miwani yake kisha akashuka ndani ya gari huku akimtazama Larry. Aligonga tena kioo cha Tropina na ndipo Tropina aliposhusha kioo cha gari. Alimtizama na kumwambia mpatie simu yake, ameisahau ndani. Tropina aliiona simu chini, akainama na kuokota simu. Wakati huo anainama, Larry aliweza kumkonyeza Vikram na Vikram alimpa poa katika ishara ya kidole. Larry alichukua simu yake na kutoka pale. Alivyorudi nyuma alikutana na Vanessa. Kwa nini umeamua kumfanyia hivyo dadako? Unawezaje kumuuza dadako kwa mwanaume? Sio mwanaume yule, yule ni mume wake. Ni vizuri kama atapata muda wote kwa pamoja wa kuzoea kabla Tropina kumfahamu ya kwamba yule ndo Dickson. Kwa hiyo ndo plani yenu, si ndio? Sio yangu, sio yangu mimi, ni ya mkwe wako. Vanessa, inabidi turudi nyumbani au tutafute sehemu nyingine kwa ajili ya kwenda kufidia siku ya leo. Gharama zote zitakuwa juu yangu. We mtoto wewe, sio juu yako bali juu ya Tropina. Kivipi? Nitalipia mimi kila kitu. Utalipia wewe kwa ATM card ya Tropina? Unafikiri sikukuona kipindi unaichukua? Ah, imekuwaje huyu naye mpaka akaniona? Alijiuliza Larry huku akitoa ATM card ya Tropina kwenye mfuko wake wa suruali. Naam, kwa upande wa Adrian. Adrian akiwa nyumbani aliweza kupokea simu. Bosi Tropina ameweza kumshusha Larry pamoja na Vanessa ambao hao wameingia kwenye gari lingine. Wote wanatakiwa kufa kwa siku ya leo. Hakuna ruhusa yeyote kubaki hai leo, alizungumza Adrian akitoa amri. Gari gani ambalo uliweza kukata breki zake kwa udogo? Aliuliza Adrian.
Alilopanda Tropina.
Sawa, gonga hilo gari aliloweza kupanda Vanessa na Larry. Hilo la Tropina wakiweza kushika breki kila saa, nyaya itaendelea kuachia. Aliuliza Tropina huku akijaribu kuutoa mkono wake. Japo kwa siku ya leo uache kuwa mkaidi na ufanye vile nitakavyo mimi tafadhali. Lakini sasa si unaendesha? Aliuliza Tropina baada ya kukosa sababu ya kutoa mkono wake tena kwa Vikram. Kuendesha gari sio tatizo, naweza kuendesha pia kwa mkono mmoja. Vikram, lakini sheria ndogo ya barabarani kifungu namba... Okay, sawa sawa, nafahamu kwamba umesomea mambo ya sheria huko Marekani, sijui ngazi ya degree, na uliondoka na wastani wa A ya 94. Kwa hiyo kaa kimya, nimekuomba.
Alizungumza Vikram na kumfanya Tropina anyamaze. Gari lililoweza kupaki pembeni likiwa linamsubira Vanessa na Larry wamalize kula ili waondoke eneo hilo. Nyuma yake kulikuwa kuna gari kubwa aina ya Scania. Alikuwepo Daudi ndani ya hilo gari huku akiwa anasubiria wote wapande kisha waondoke. Alimwona Vanessa pamoja na Larry wakija katika uelekeo wa gari lao. Ah, Vanessa, nimesahau ATM card ya Tropina ndani, alizungumza mdogo Larry na kurudi ndani. Wakati huo wote Daudi alikuwa akijitengenezea, hivyo hakuweza kumwona Larry akirudi ndani ya hoteli ile. Alipomaliza kuvaa koti lake pamoja na maski usoni, Daudi aliweza kumwona Vanessa akipanda ndani ya gari, hivyo kuamini ya kwamba wote wameweza kupanda ndani ya hilo gari. Wameshapanda. Daudi alitoa taarifa hiyo kwa Adrian. Hakikisha ufanye makosa, ligonge hata zaidi ya mara tatu. Sitaki mtu yote atoke hai. Nahitaji marehemu tu. Alikata simu. Larry aliweza kufika ndani ya hoteli ile na kuelekea moja kwa moja hadi kwenye meza waliokuwapo na kuweza kuacha ATM kadi pale. Alipofika tu alishangaa baada ya kuona ashike ATM, bali mkono wa mtoto wa kike uliweza kuikamata ATM kadi ile. Wewe dogo vipi, toa mkono wako, alizungumza Larry huku akimtazama yule mtoto. Binti yule alimtazama kisha akacheka. Akasema, mimi na wewe, nani atoe mkono kwenye mkono mwenzie? Aliuliza huku akimtazama Larry. Wewe ni kichani, ni toa mkono wako kwenye ATM kadi yangu, alizungumza Larry kwa hasira huku akimtazama Queen ambaye ni mdogo wake na Winnie. Sikujua kama unakuwaga unapotezaga kumbukumbu kwa haraka namna hiyo, alizungumza Queen huku akimsogelea kwa karibu. Kumbukumbu za nini? Hebu toa mkono wako, alizungumza Larry akijaribu kuivuta ATM kadi yake. Queen alitoa mkono wake kisha akazivuruga nywele zake na kumtazama Larry ambaye alishtuka baada ya kumwona. Ah, Mungu wangu, kumbe ni yule kichaa, alizungumza Larry kwa mshtuko hadi akadondoka chini na kuweza kuidondosha ATM kadi yake. Inavyoonekana huyu yuko busy na mambo yake huko ndani. Mpigie simu dereva mwingine kisha mwelekeze mahali alipo aje kumchukua. Sisi tutangulie, kuna mahali nataka kwenda kuwahi sasa hivi, alizungumza Vanessa. Na dereva yule alifanya kama vile alivyoweza kuagizwa. Baada ya kumaliza, aliwasha gari na kuliondoa eneo lile. Daudi na yeye baada tu ya kufika mbali kidogo, naye aliwasha gari na kuanza kulifuata gari alilopanda Vanessa. Naam, turudi kwa Vikram. Huku nako safari iliweza kuendelea baina ya Tropina pamoja na Vikram. Lakini njia hii sio ya kule. Shh. Alizungumza Vikram kwa kumbinya mkono Tropina aliweza kuushika. Nilikuomba unyamaze. Sijui unaweza ukafanya hivyo tafadhali? Alizungumza Vikram na kumgeuzia uso wake Tropina, uso uliokuwa umejaa tabasamu. Tropina aliweza kutazama chini kwa aibu aibu na kumwibia Vikram, ambaye Vikram alicheka na kuchukua mkono Tropina zaidi kisha kuusogeza katika lipsi zake na kuubusu taratibu. Bwana bwana. Kwa upande wa Vanessa, unaambiwa lori lile liliweza kusogea karibu zaidi na gari lake. Huku nako Vikram alikuwa anakanyaga brake, lakini alishangaa baada ya kuona ya kwamba breki haishikiki. Kuna shida gani? Mbona umeshindwa kukanyaga brake? Hapana, ni bobo la lari ndo nilikuwa nimelikanyaga baada ya brake. Sorry, alisema Vikram huku akilisogeza bobo lile kwa mguu. Nidhani breki imekatika tena wakati tumeshaitengeneza, alizungumza Tropina. Tropina aliweza kugundua wa kwanza ya kwamba nyaya za breki ile ilibaki kidogo tu kuachia, baada ya kuinama na kuokota simu ya Lari, wakati ule ambao Lari alikuwa amemwomba mpatie ile simu. Hivyo waliweza kwenda kwa fundi na kubadilisha breki kisha kuendelea na safari yao. Hivi hilo lori mbona kama linatufuatilia? Alizungumza Vanessa baada ya kuona ni muda mrefu sana lori liko nyuma yao. Punguza mwendo, ulipishe, kaa kwa upande mwingine tuone, alizungumza Vanessa akimwamrisha mfanyakazi wake afanye vile. Mfanyakazi au dereva yule aliweza kufanya kama vile alivyoelekezwa na Vanessa, lakini lori lile nalo liliweza kupunguza mwendo na kuhamia upande ule. Alishangaa baada ya kuona gari nyingine ndogo moja ilikuwa inakuja kwa mwendo kasi sana na kuingia katikati yao. Ah, ni mjinga gani huyu? Alianza kulalama Daudi huku akitafuta upande wa pili apite ili aweze sasa kuligonga gari la kina Vanessa, lakini gari lile nalo liliweza kuingia pia upande huo huo wa pili. Huyu mjinga nini huyu? Bwana nizuia! Alilalama Daudi huku akijaribu tena na tena kuhamia upande mwingine, na wakati anahamia upande mwingine gari lile lile nalo likahamia upande ule ule. Nini kinaendelea? Aliuliza Vanessa. Ah, bosi, nahisi huo ni msaada huo, alizungumza dereva huku akijitahidi kuendesha kwa ustadi wa hali ya juu ile gari isiweze kuporomokea kwenye mteremko huo. Mkono ulioweza kushikilia pipi alafu ulikuwa ni wa kike uliweza kutoka ndani ya gari lile, kisha ukampa ishara dereva Vanessa aongeze mwendo. Dereva yule aliweza kutoa ishara ya ndio. Jishikilie vizuri zaidi, tunahitaji kuongeza mwendo ili kujisaidia, alizungumza dereva yule wa Vanessa na kumfanya Vanessa aweze kujishikilia kwa nguvu zaidi. Ndani ya gari lililoweza kuingilia katikati yao uliweza kuonekana mkono ukifungulia mziki na kupunguza mwendo katika gari hilo, hali iliyoweza kumfanya Daudi kule nyuma ajikute ameigonga bila hata kupenda na kufanya gari lile liweze kwenda mbele kidogo. Oh, sorry sweetie, ilisikika sauti ya kike ikizungumza huku ikilipapasa lile gari. Wakati huo nao Daudi aliweza kuongeza mwendo zaidi ili aweze kupita upande mwingine kwa haraka.
Nimekuambia gonga wote mpaka hilo wewe. Ndio mkuu, nimekuelewa. Daudi alibidi ajibu ndio baada ya kuamrishwa na Adrian na kuligonga lile gari lililoweza kuwa mbele yake, hali iliyofanya liende mbele zaidi na kuligonga gari la Vanessa kidogo kwa nyuma. Dereva aliyekuwa mbele kabisa msafara huo alitoa ishara ya dereva aongeze mwendo, huku na yeye kaongeza mwendo wa gari. Madam, naongeza mwendo zaidi. Fanya chochote utakachoweza, nahitaji kutoka hapa nikiwa hai, alizungumza Vanessa, na dereva yule aliweza kutoa heshima kisha kaongeza mwendo. Daudi aliendelea kuligonga gari lile ili aweze kulifuata gari la kina Vanessa, lakini alishindwa. Ni baada ya gari lile la tatu lililoweza kukaa pembeni nalo kuweza kwenda mbele, hivyo akawa na uhitaji wa kugonga magari mawili kabla hajalifikia gari la Vanessa. Pia akajaribu kuhamia upande mwingine, yakawa yanamfuata yote kwa pamoja. Daudi alishikwa na hasira sana, kwani hakuwa na jinsi tena zaidi ya kuendelea kupambana na yale magari, huku akiliona gari la Vanessa kwa mbali likipotelea. Ujinga gani huu? Daudi alibaki akitizama plate number za gari hilo na kuzikariri tu. Ghafla alishangaa baada ya kuona imeongezeka mwendo, kisha yakatawanyika. Alipotazama mbele tayari walishaweza kumaliza ule mteremko na gari la Vanessa wala halikuweza kuonekana tena. Leo nimekufa, alizungumza Daudi huku akishika simu yake na kutaka kumpigia simu tena Adrian. Huku ni wapi? Aliuliza Vanessa baada ya kuona wanaingia katika geti la tatu na hawafiki huko wanapoelekea. Hatimaye geti la tano liliweza kufunguka na waliingia kwa magari yao. Baada ya hapo alishuka kijana mmoja makamo ya Dickson na kwenda kuufungua mlango wa gari sehemu alikuwepo Vanessa. Vanessa aliweza kutoa mguu wake nje ya gari kwa wasiwasi mkubwa sana, kwa maana alishindwa kuelewa ni wapi hapo ameletwa. Karibu. Naitwa Jimmy Johnson. Wengi wanapenda kuniita Jimmy Boy, alijitambulisha kijana yule. Njia ni hii tafadhali. Naomba unifuate na usiwe na wasiwasi. Nyinyi ni watu wa nani? Aliuliza Vanessa. Kabla Jimmy hajajibu swali lake, simu yake iliita. Ndiyo boss. Ya, yuko salama. Ila kidogo ameumia kwenye paji lake la uso. Ya. Da, okay. Baada ya kusikia malalamiko ya nguvu kwenye simu, aliitoa karibu na masikio yake, kisha akaiweka mbele kidogo ya uso wake. Samahani boss. Haitojirudia tena. Ya, nampa Madam Vanessa simu. Vanessa aliweza kupokea simu ile kwa mashaka kidogo, huku akimtazama Jimmy. Hello? Alizungumza Vanessa. Dickson. Alijikuta ameita jina hilo kwa mshangao mkubwa sana na kushindwa kuamini. Umeenda kufanya nini huko? Aliuliza Tropina baada ya kumwona Vikram akirudi kutoka sehemu tofauti na alikokuwepo yeye. Twende picnic, acha uvivu wako, alizungumza Vikram huku akimshika mkono Tropina aliyeweza kuvaa kapero ili kuficha sura yake asiweze kugundulika. Naam, kwa upande wa Vanessa, Vanessa aliweza kuingizwa ndani ya jumba lile la kifahari na alikuwa upande wa hospitali ndogo iliyokuwemo ndani mule. Aliingia msichana mmoja ambaye aliomba samahani kwa kuchelewa. Naitwa Kim. Nitakutibia sasa Madam Vanessa. Wewe ndio yule kwenye gari? Dereva wa Vanessa alijikuta akiuliza. Kim alicheka akimaanisha ndo yeye. Obama yuko wapi? Aliuliza Jimmy. Alirudi kwa ajili ya kwenda kuangalia usalama wa Larry. Si unajua ni kazi yake.
Ila nilimwomba backup baada ya kuhisi nitazidiwa. Naam, kwa upande wa Adrian. Larry, aliita Adrian kwa mshangao mkubwa sana baada ya kumuona. Vipi? Umeona mzimu nini? Mbona umeshtuka hivyo? Aliuliza Larry ambaye hakuwa akifahamu chochote kilichoweza kutokea kwa siku hiyo. Naam, kwa upande wa kina Vikram. Chumba kimebaki kimoja tu. Alikuwa ni mhudumu wa hoteli hiyo ya Pale Palace, alitoa maelezo. Hapana, tunataka viwili. Pina, mimi sitaweza tena kuzunguka na wewe. Nachukua chumba hicho hicho kimoja kilichoweza kubakia. Kama unataka kwenda kutafuta kwingine nenda. Alizungumza Vikram na kutoa ATM kadi yake mfukoni, kisha akalipia chumba kile. Vipi Wendy? Aliuliza Vikram akimtazama Tropina aliyekuwa akijishauri. Hatimaye aliamua kutembea na kumfuata Vikram. Kuna vyumba? Ilikuwa ni sauti ya mmoja kati ya watatu walioweza kufika pale. Ndiyo vipo, alijibu mhudumu yule. Tropina alitaka kumrudia ila Vikram alimshika mkono na kumpandisha juu ya ngazi ili kuelekea mahali chumba hicho kilipo. Wakati hayo yakiendelea, alionekana mtu aliyekuwa akiwatizama kwa umakini huku akicheka. Mtu yule aliweza kuelekea mpaka reception. Baada ya kufika, aliweza kupatiwa pesa ambazo alizigawa na kumpatia mhudumu yule. Huko unakokwenda kuna mataulo pia. Najua. Sasa kama unajua hilo umelibeba la nini? Sipendagi tu kushare na mtu. Oh, okay. He, sawa. Alijibu Tropina na kuingia ndani akiwa na hasira. Leo nitaumbuka. Inabidi nijitahidi na asigundue kwamba ni mara yangu ya kwanza kufika hapa. Alizungumza Tropina. Naam, kwa upande wa Adrian alionekana akiwa na Larry. Adrian, aliita Larry. Adrian alikata simu yake aliyokuwa akijaribu kumpigia Daudi ambaye hakuwa akipokea simu wala kujibu message. Naam. Kama simu yako ina credit unaweza kunipatia nimpigie mtu? Yeah, sure. Kabla Larry hajapokea simu ya Adrian na kupigia simu aliyokuwa akiitaka, simu ile iliita. Ah, basi asante, alijibu na kupokea simu yake huku akianza kurudi kwenye chumba chake. Ah, we Vanessa, ina maana Larry alisita kidogo na kushindwa kuelewa kisha akauliza, wewe ni nani unaongea? Nani? Nani mamangu? Amepata ajali? Baada ya kusikia hivyo, Adrian alishtuka sana na kucheka akiamini kwamba kazi yake imeweza kukamilika japo kwa kiasi fulani. Wakati huo nao Vikram aliweza kurudi ndani ya chumba kile cha hoteli kwa kuufunga ule mlango kwa kutumia mgongo wake, kwani alikuwa amebeba vinywaji pamoja na glasi. Wakati huo nao Tropina Alikuwa akijipaka mafuta huku taulo likiwa kwenye kifua chake. Pina, aliita Vikram na kuweza kugeuka huku akidhani ya kwamba bado yuko bafuni. Propina aliweza kugeuka kwa wasiwasi na akajikuta taulo aliloweza kuweka kifuani likadondoka chini, kisha akabaki kama alivyozaliwa. Glasi pamoja na pombe alizoweza kubeba Vikram ziliweza kumponyoka kudondoka chini, kisha miguu yake ikamwisha nguvu akajikuta akifuata glasi chini. Propina alibaki akipiga kelele huku akiinama na kuokota taulo lake kwa nguvu sana, kisha akakimbilia bafuni na kwenda kujifungia huko. Huku nako aliweza kuonekana Alice aliyekuwa akijibiaibia kuingia katika nyumba ya kina Tropina pasi na walinzi wote cha Vikram katika chumba kile. Alisogelea picha ile kisha akaanza kuishika huku akitabasamu. Nimekumisi sana eti Vikram. Naamini baada ya kupatikana kwa Dickson hatimaye tutaweza kuwa pamoja kama mwanzo, tukila kwa pamoja, tukicheza pamoja na kufurahi. Na mwisho wa siku nitaweza kukwambia neno ambalo nimekuwa nalo moyoni pindi tu nilipoweza kukuona. Alizungumza Alice kimoyomoyo, kisha akaichukua picha ile na kuondoka nayo bila kujua ya kwamba huyo Dickson ndo huyo huyo Vikram. Msikilizaji, je, nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii niliyekusimulia. Naitwa Anko J_ pale Instagram.